Hashtag moja ya Wajue TV. Nimekuwa nikuletea taarifa kutoka sehemu tofauti tofauti ndani na hata nje ya mipaka ya Tanzania. Jana kuna matukio mengi sana ambayo yametokea kwenye show ya Marioo usiku. Kuna mengi yametokea ikiwa pamoja na wasanii wengi kuhudhuria na kila mmoja akiwa na vibweka vyake. Yes. Kilichowachosha watu wengi ni H Baba kumshambulia Harmonize kwa maneno mengi ya karaha, huku akimuita majina kama Nyadundo na mengine akimdhihaki Harmonize, lakini pia akimsifia bosi wake Simba na kusema mziki wa Harmonize ni mdogo sana kiasi kuita kuwa video za Harmonize ni kama za harusi. Hili kwako limekaje? Kwa sababu tumekuwa tukimuona Harmonize akifanya vizuri 2022 ametoa ngoma nyingi sana za mapiano, lakini pia ametoa hit song, ngoma nzuri kali, video kali za Bongo Flava pia. Kwa amechanganya mziki, amekuwa akifanya vizuri hasa kwenye upande wa mapiano. Ye, unawezaje kusema ana video kali lakini pia kumshambulia na maneno ya dhihaka na vitu kama hivyo? Kwa msanii mkubwa kama H Baba, nikiamaanisha kwamba mkubwa kiumri mpaka hata jina lake pia ni kubwa, kwa sababu wamekuwa wakifanya vizuri mziki wao wa zamani, ukiachilia mziki wa kizazi kipya ambacho ndo wapo akina Harmonize, lakini pia akina Diamond na wasanii wengine kama akina Marioo ambao ndo walikuwa na show jana. H Baba, watu wamejiuliza why H Baba anapambana na mtoto mdogo kama Harmonize kumshambulia, hata kama alikuwa labda pengine kuna jambo ambalo lipo limejificha, kwa nini asingemfuata na kumwambia mdogo wangu, hichi unachokifanya sicho kizuri? Unaanza kumshambulia kwenye vyombo vya habari. Watu wamejiuliza, lakini pia majibu nahisi yanaweza yakawepo kwako. Kwako hili limekaaje? Unahisi Harmonize ana haja ya kumjibu H Baba? Toa komenti yako hapo. Ilikuwa ni hashtag moja, langu jina ni Genius.